Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani ya Masharifu Ramadhani. Nimewaletea picha hii ili muone kwamba jicho la tatu linakaa eneo gani. Jicho la tatu linakaa katika paji la uso, katikati ya nyusi, katikati ya nyusi kama unavyoona hapo, nyusi kwa nyusi, jicho la tatu linakaa hapo katikati. Sasa hili jicho la tatu ni jicho la tatu la siri, ni jicho la siri ambalo mtu wowote huwezi ukaliona, lakini hapo tumeweka ili kuona, kujua kwamba hili ni jicho la tatu, sawa. Lakini jicho la tatu huwa halionekani kama hivi, huwa ni la siri, lipo ndani, Mwenyezi Mungu ndio analijua, sawa. Unapokuwa umefungua jicho la tatu, utapokuwa ukiona vitu ambavyo mwenzako havioni. Hata ukimwambia umemwona fulani kavaa kaniki yule, umemwona fulani analoga pale fulani, lakini yeye anakwambia mimi sioni, lakini wewe unaona kutokana na ile nguvu ya jicho la tatu. Jicho la tatu ni nguvu ya Mungu ambayo ipo katika paji la uso la binadamu ya aina yoyote hiyo, hadi kwa mnyama, hadi kiumbe chochote. Asije akakudanganya mtu kwamba jicho la tatu ni ushirikina. Akikwambia jicho la tatu ni ushirikina, basi mwambie na yeye pia ni mshirikina, kwa sababu jicho la tatu katika paji la uso lipo. Na kuna wakati paji la uso linacheza. Kama mtu huyo jicho la tatu lipo karibuni kujifungua lenyewe, lazima paji la uso licheze. Usiku kuna watu wanaona vitu vingi sana, lakini hili ni kwa sababu ya jicho la tatu. Ndoto unazoziota wewe usije ukachukulia kwamba hizo ndoto unazoziota kwa nini unaota na unaonyeshwa mengi na yanatokea. Ile kwa sababu uko katika ulimwengu wa jicho la tatu. Mwenyezi Mungu amelifumba, lakini katika usiku alilifumbua. Ndio hiyo unakuta unaota, unakimbizwa, unafanya hivi, unafanya hivi kwa sababu ya hilo jicho la tatu. Lakini panapokuwa pamesha pambazuka, ushafumbua macho, basi lile jicho la tatu linafunga. Sawa? Unakuwa huoni kitu kwa sababu ile haya macho mengine ya kawaida yenye kuona kitu cha ulimwenguni yameshafumbua. Lakini unapofanya zoezi pia la jicho la tatu, hata ukiwa umefumbua macho hayo mawili, pia una uwezo wa kuona vitu vingi mbalimbali ambavyo mwingine hawezi kuviona ukiwa macho. Sawa? Jifunze sana kuhusu mambo ya jicho la tatu, tembelea sana makala zetu ili uweze kujifunza, na pia usome vile ambavyo utatakiwa kuvisoma. Kama utakuwa umelipa ada, tutakuunga katika grupu. Bye bye.